The kingdom, I am on my way. The kingdom.
Wewe ni nani?
Simama. Hii njia kuelekea msituni hairuhusi mwanahimaya yote ile kupita kwa sasa mpaka pale mtakapotangaziwa. Arudini mlikotoka.
Mipango yetu inaenda kama tulivyopanga. Najua Zoya hawezi kupona kwenye hiyo misitu. Hivyo nafasi pekee ya kuolewa na Jemedari inabaki kwangu.
Ndiyo, ila haitokuwa rahisi Jemedari na mjomba wake kuwa upande wetu. Hapo ni lazima tuandae mpango mbadala. Unafanya nini hapa? Kwa nini unasikiliza mazungumzo yetu kwa siri?
Mama, nilikuwa
Ondoka hapa sasa hivi.
Kitunguu, hivi umemwelewa huyu mlinzi? Inawezekanaje tuzuie kupita katika hii njia? Isije ikawa kuna vita ndani ya misitu na hatujui, kwa sababu jana nimemwona Jemedari na mashujaa wake wakiingia humo humo katika misitu.
Sidhani kama kuna tatizo kama unavyofikiria, ila tutii amri.
Lakini tuna uwezo wa kuzunguka nyuma ya milima tukapata eneo zuri tu la kufanyia mazoezi na mlinzi asituone. Mimi nataka kuwa jemedari, lazima niwe jasiri, na kama nyinyi mnahisi uoga, basi mimi nitawalinda.
Tijara, hebu tuone wasikivu. Tunaweza tukakaidi amri ya mfalme tukapewa adhabu kubwa.
Ni kweli anachokisema huyu. Turudi kwenye himaya. Tuondoke himayani. Tuondoke.
Uishi mfalme wa himaya.
Uishi kijakazi wa himaya. Vipi hali ya Malikia?
Malikia ameanguka na kuzimia toka jana usiku. Mpaka sasa bado hajaamka. Swala la binti mfalme kupotea limempa wasiwasi sana.
Kizimba na mlota kudawa mama na mlota, kizimba na mlota kudawa mama na mlota. Mtukufu mfalme, Malkia nimempatia dawa, atakaa sawa.
Hakikisha anapona. Kama chochote kikimpata, wewe ndio utawajibika kwa adhabu ya kifo.
Mtukufu mfalme, tulia, afya yako itazidi kuwa mbaya.
Kwa rangi yako unaonekana sio binadamu wa kawaida. Umetokea dunia ya wapi?
Nimetokea dunia hii. Najua mko mbali na watu wengine, lakini usichokijua kuna watu tofauti na rangi tofauti ambao hukuwahi kuwaona.
Kwa hiyo wapo wengi wanaofanana kama wewe?
Ndiyo. Umeuliza mambo mengi kuhusu mimi. Niambie kuhusu wewe. Umetoka wapi? Na huku msituni unafanya nini mtoto wa kike?
Mimi ni mtoto wa utanijua tu.
Kuna jambo nataka kukwambia toka jana usiku.
Kitu gani hicho tena?
Nilimwona mtu akiwa anakimbia katika njia ya msitu akiwa amebeba mkuki na inaonekana dhahiri katokea katika ukoo wa kifalme.
Alafu
Sikumuona vizuri, ila moyo wangu unaniambia inawezekana akawa binti mfalme.
Kwa nini unahisi hivyo?
Kwa sababu tangu jana walinzi wamejaa kila sehemu, lazima kuna jambo kubwa limetokea.
Labda ni uvumi wa himaya tu.
Ina maana ulinitumia mimi kumfanya Zoya aondoke kwenye himaya hii. Kumbe hii yote ilikuwa mipango yako we na mama.
Ndiyo. Kwa hiyo unataka kufanya nini? Unataka kwenda kumwambia baba au?
Lakini yule ni ndugu yetu. Hata kama mama zetu ni tofauti, unawezaje kufanya hivyo?
Huyo Zoya tayari ameshakufa kwa msituni. Kama una uwezo, nenda ukamwambie baba. Lakini kumbuka, sio mimi niliyemshauri atoroke, ni wewe.
Dada, unatoka wapi?
Natoka kwa mfalme. Nasikia Zoya amelazimishwa kuolewa na jemedali na yeye hamtaki. Na ufia anaweza akajiua. Wewe kama rafiki yake, Inabidi umshauri aondoke kwenye himaya kwa siku kadhaa ili baba abadilishe maamuzi yake.
Lakini ataenda wapi? Na mfalme akilijua hili, sijui kama atamsamehe.
Umesahau baba anampenda sana Zoya. Hivyo akijua kama ameondoka kwa sababu ya kuolewa, lazima abadilishe mawazo yake. Kwa sababu akiolewa na jemedali hatakuwa na furaha. Maana jemedali ana roho mbaya sana na ameua watu wengi, hasa wanawake.
Sawa, nitamwambia. Japo sijui kama atakubali.
Nenda kamwambie maisha yake yapo hatarini.
Japo binti yangu sio mtoto wa malkia mkubwa, lakini anafaa kuwa mke wa jemedali. Sasa kwa nini mnalazimisha Zoya ndo aolewe?
Kwenye suala la ndoa, kijana wangu ndiye atakayepanga, na yeye amemchagua Zoya, basi huyo atakayekuwa mke wake.
Mtabiri, wewe ni mtu mkubwa sana kwenye hii himaya, na wanahimaya wanakuheshimu na kukuogopa. Na vile vile kijana wako, majeshi yote ya himaya hii yapo chini yake, na wewe ni sawa na mfalme wa pili. Mtabiri, niunge mkono katika hili. Kijana wako akimuoa binti yangu, nitafanya chochote ili kumfanya awe mfalme.
Unahisi kijana wangu akitaka ufalme kuna wa kumzuia?
Sawa, hayupo, ila akiwa mfalme wanahimaya watamchukulia kama mtu wa kawaida. Lakini akimuoa binti yangu na nikamuunga mkono, basi anaweza akachukua kiti cha ufalme muda wowote.
Kwa hiyo huyu mwanadamu wa ajabu ndiye aliyekutorosha kukutoa katika himaya, kukuleta katika misitu.
Huyo hahusiki, mwacheni endelee na safari zake. Nipo tayari kuondoka na nyinyi, lakini tafadhali huyu msimguse.
Tijara, ni mara ngapi nimekukataza kuhusiana na haya mambo? Yaani unajisahau kabisa kama wewe ni msichana.
Sijajisahau kaka, wewe ndio unajisahau kuwa mimi ni msichana ambaye natakiwa kupambana, niwe shujaa ili nilinde himaya yangu.
Sihitaji na wala sitaki kusikia kuhusu huo upuzi unaotaka kuufanya. Na wewe ni mtoto wa kike tu, sahau kuwa jemedari.
Utake ama usitake, mimi Tijara nitakuwa jemedari katika himaya ya Njenga, na wewe utashuhudia kwa macho yako nikiongoza majeshi.
Itafika mahali watu watanielewa vibaya.
Haye haye hayenje haye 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 hayenje haye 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 hayenje haye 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 hayenje haye haye. The kingdom, the kingdom, the kingdom, the king, the kingdom, the kingdom, the kingdom, the king. Haye haye hayenje haye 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 hayenje haye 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 hayenje haye haye.